Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya toba ya kweli, kuikimbilia sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Halafu tunaalikwa pia kufanya fasting, kufunga. Sala ambayo Mwenyezi Mungu anayejibu kwa haraka zaidi ni sala kufunga, kujinyima. Na tunapojinyima sasa tufanyeje? Kile tunachojinyima lazima tuwasaidie wale ambao hawajiwezi, na tunasema kwamba upendo uanzia nyumbani, upendo uanzie katika parokia yetu. Isiwe kana kwamba wapo ambao wanaoteseka katika parokia yetu, lakini basi kutokana na kutokuwathamini tunaona kwamba tupeleke upendo kwa wengine. Nitashangaa sana kuona watu wanakuja ofisini kuja kuomba ruhusa ya kupeleka vyakula sehemu mbalimbali, lakini hawaangalii katika parokia yetu tuna wahitaji wakubwa ambao wana shida mbalimbali. Ndio maana nathubutu kusema kwamba upendo uanzie ndani ya parokia yetu, upendo uanzie katika jumuiya zetu, upendo uanzie katika kanda zetu, then baadaye tunaweza tukaenda sehemu mbalimbali. Hivyo tuseme kwamba hakuna wahitaji. Ndani ya parokia kuna wahitaji wengi mno ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Hivyo kile tutakachokifunga lazima jamani tuwasaidie kwanza wale wanaotuzunguka katika mazingira yetu, then ndipo tutaweza kwenda sehemu nyingine. Kristo, Upendo huanzia nyumbani.
Tumaini letu.
Charity begins at
home.
Kwa nitashangaa sana kuona watu wanakuja kuomba ruhusa na mabasi, utakwambia charity begins at home. Mimi nawajua ambao wanaokuja ofisini kuomba, watu wenye shida mbalimbali. Huenda wewe unamwona mtu kavaa suti, lakini nyumbani wanasema kwamba mavazi yanaficha mavazi mazuri kumstiri mtu. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hawezi kuambia wewe, namwambia paroko, nahitaji kitu fulani fulani, nisaidie. Kwa hiyo napozungumza hivi na experience na parokia yetu. Kwa hiyo lazima jamani tujitahidi kuwahudumia wale ambao wanaotuzunguka. Then ndipo tuanze kukodisha makosta, tuanze kukodisha mabasi makubwa, kupeleka misaada nje ya parokia. Kristo
Tumaini letu.
Kwaresma kwamba tuwe ni watu wa sala, lakini daima huwa tunasali, lakini kipindi hiki kipindi ambacho tunaambiwa kwamba tuongeze nguvu zaidi, tunakumbushwa kuongeza nguvu zaidi katika sala, na baadaye ndipo utoe sadaka. Kwa ziko nguzo hizo tatu, nasema prayer, fasting and almsgiving. Mungu ni mwema. Kwa hiyo ndio nguzo tatu za Kwaresma. Kwa hiyo sio kana kwamba kila wakati hatufanye, lakini tunakumbushwa kila wakati. Na tunapojipaka majivu leo, maana yake nini? Majivu tuliyabariki asubuhi. Sasa majivu haya tunapojipaka, tusipoangalia yanaweza kugeuka yakawa ni kitu ambacho ni kama tu ishara za nje. Kama mtu anajipaka majivu habadiliki au haoni kwamba ni kitu cha kutafakari kabisa na kuona kwamba haya majivu yanayojipaka yanigeuze, yanakuwa tena sio majivu, sababu yakishabarikiwa yanakuwa ni sakramenti. Hivyo hatuna budi kugeuka, isiwe tu ni ishara ya nje, au mtu anakuja amechelewa kanisani au akija kanisani, mtu anakwambia niwekee kwenye kibobo, nimpelekee ndugu yangu hawezi kuja. Huo ni ushirikina. Mungu ni mwema. Huo ni ushirikina. Anakuja na kibobo. Father paroko, naomba uniwekee kwenye kibobo nimpelekee mtu. Nani hawezi kuja kanisani? Kama ni mgonjwa karibu, twende tukampelekea tukampate. Lakini tukishabariki unampelekea nani? Ipo desturi siku hizi watu wanaiga. Wapo ambao wanaoiga sasa hivi, lakini usiwe kama wao. Ukifanya hivyo ni kama unafanya ushirikina. Huji kanisani unamtuma mtu akupelekea au kuletee majivu kwenye kibobo. Huo ni ushirikina. Kuna tofauti na mpiga bao. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati.
Lazima ushiriki.
Kuolewa, umeshaolewa, umeenda kwa mama mkwe, umewakuta, alafu unamuita mama mkwe, au pengine hata wazazi wako unawaita mama, unamuita ni mchawi, kisa ana macho mekundu. Unasahau kujua kwamba mama alipokulea alikuwa anapuliza moshi, unajua moshi, anapuliza iko. Sasa wewe alikuwa anapuliza usiku na mchana, akipika sijui hata ndizi au nini, ugali, akipuliza asubuhi, mchana, jioni. Alafu yeye alikuwa anatumia kuni, saa nyingine kuni hazitatosha, anachukua hata kinyesi cha ng'ombe anaweka, ili mradi tu chakula kifanyeje. Wewe umeolewa, umekuta nyumba tena na gesi ndani, alafu unafuga kucha kama za na kucha za bandia, alafu unamuita yule mama kwamba ni mchawi, kisa ana macho mekundu. Unasahau uliko, unasahau. Sema nasahau nilikotoka. Mimi sijasahau. Sema nasahau nilikotoka. Kwa sababu unamwita mwenza hata mama uongee tena na mama yako, sababu watu wamekwambia yule ni mchawi. Sababu ya akili ni fupi, unasema ni kweli, anakwambia macho ni mekundu. Umesahau kuwa kwamba ikiwa anapuliza moto asubuhi, mchana, jioni, maskini wa Mungu, ukasahau ulikotoka, kwamba yale macho ni kutokana na ule moshi aliyokuwa anapuliza kipindi cha masika, kipindi cha nini, akipuliza tu macho sasa hivi yamekuwa kama yaoni, umeambiwa ni. Alafu wewe umeolewa, umekuta ni gesi, una na gesi, una press, una na kucha refu namna hii, alafu unaita wengine ni wachawi. Umesahau ulikotoka. Matendo mema huambatana na mtu. Kumbukeni mlikotoka. Kwaresma hii tukumbushe tulikotoka, tuliko na tunako. Mungu ni mwema, sababu matendo mema huambatana nayo. Ndugu zangu, tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha nabii Yoeli, anasema, lakini sasa asema Bwana, nirudieeni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Turarue mioyo yetu, sio mavazi. Pengine tunaweza tukawa tumevaa mavazi, lakini tunachokiangalia ni mioyo yetu. Je, ikoje? Kipindi hiki cha Kwaresma ni kuangalia mahusiano yangu. Hata hapa misalaba hii mipya kabisa tumetengeneza, mipya kabisa, mizuri, itatembea ni misalaba ya Kwaresma, very expensive, lakini ukivunja utalipa 800,000 yangu moja. Msifu Yesu Kristo. Ukivunja nataka pia mtawakabidhi ukague vizuri, ukirudisha kile imevunjika, lakini sioni kizuri kina gharama. Kwa hiyo basi na ni nyepesi, sio kama ya tulikotoka. Msifu Yesu Kristo. Sio kama tulikotoka. Sisi tunafanya mambo yetu dijitali. Ujumbe senti eh? Haya. Kwa hiyo basi misalaba hii tutakapoitembeza huo, msiogope misalaba. Kuna watu ambao wanaogopa msalaba, hasa ikiwa na picha hizi. Mkatoliki mkikutana na wengine, mwambie sasa mnaabudu sanamu hivi, mwambie lakini ni msalaba. Watu watawakimbilieni. Hata sasa hivi watu wengine washaanza kuiga. Tukwambia hiki, mwambie sawa, namwamini hii ni picha. Lakini hata wale ambao hawaji kwenye jumuiya, wapelekeeni msalaba. Sifu Yesu Kristo. Wapelekeeni, hata kama ni dakika 2, wapelekeeni. Ihakikishe kwamba inapita kila familia ndio unasali. Sali. Atakayekataa msalaba angali hai, atakapoondoka duniani, ukileta fomu wewe andika alikataa msalaba angali hai. Je, akiwa amekufa, mimi tutakusaidia kusema kwamba huyu alimkataa Yesu, kwa hiyo hafai kuzikwa na nani? Na kanisa. Umemkataa Yesu ukiwa hai, je, tukuletee Yesu ukiwa mfu? Nijibuni basi. Tumemkataa Yesu ukiwa hai, tukuletee Yesu ukiwa mfu? Hapana. Kwa hiyo Lazima tuwapelekee watu, hasa wale ambao ni waregevu kwenye jumuiya, wapelekeeni msalaba hii iwageuze. Hata wakiwakimbizeni waambie sawa, lakini tumeleta msalaba huu huku kwako, na mnawafahamu ambao ni waregevu kwenye jumuiya ambao hawafiki kanisani, muwapelekee msalaba huu wa Kwaresma ili iwabadilishe wageuke. Na hata wewe ulikuja leo hii kanisani kwa sababu ni ya majivu, karibu, mimi ndio paroko. Sababu naona sura mpya leo. Kuna watu ambao wanaodumisha desturi kwamba wanafika siku ya Jumatano ya Majivu na siku ya Ijumaa Kuu basi. Na wapo nawaona. Shikamoo. Sababu sisi nikakusalimia, tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni mpagani, umekuja kwa ajili ya kupakwa majivu tu, ukishapakwa unakula mtaa. Sasa hii ndio parokia yetu. Kuna sura zipo, labda pengine ni kwa sababu tuko karibu, lakini naziona ambazo zimefika leo, zimefika kwa sababu ya majivu. Watu wanaogopa kifo, ndio maana imefika. Yaani wewe cheza cheza tu, lakini ikifika kifo, kifo tu unaogopa. Kila mmoja anaogopa kifo, na kila mmoja lazima afe. Asiyekufa hana kuwa. Msifu Yesu Kristo. Yaani wewe ringa tu, ringa popote pale duniani, wewe cheza, ringa, fanya nini, lakini matokeo yake unapokumbuka hivyo, angalia pua yako. Yaani fanyie vyovyote ndugu zako, jigambe kila kitu, lakini mwisho wa siku angalia pua yako imeangalia wapi. Leo Kristo anatukumbusha wewe ni mavumbi, na pua inakukumbusha leo wewe ni mavumbi. Kila unapofanya tendo lolote, kila utakalolifanya katika maisha, angalia pua yako imeangalia wapi? Imeangalia majigambo ya nini sasa? Uwe sijui ni padri, uwe sijui ni askofu, uwe sijui ni nani, lakini mwisho wa siku lazima kufa. Lazima kufa. Leo ndio siku tunakumbushwa kufa, ndio maana naogopa kufa kupo. Je, utakapokufa watu watasemaje? Wanasema rest in pieces au rest in peace? Sijui. Kuna watu ambao watakao kufa leo, watu watasema jamani, yani aondoke tu kwa sababu alikuwa ni gogo au ni mtu mgumu kama nguzo ya TANESCO, aondoke. Sababu wewe mueleweki katika familia, mueleweki katika ukoo, mueleweki katika majirani hawakuelewi. Kuna Wakatoliki ambao wapo hapa, yaani hata majirani zenu hamuongei. Ni jirani yako Mkatoliki mwenzio, lakini huongei naye. Umejenga mageti makubwa makubwa tu makubwa tu. Huwa mimi nasemaga jamani, pakanisheni mioyo, msipakanishe mageti. Mpakanishe mioyo, msipakanishe migeti. Umenielewa? Kipindi hiki cha Kwaresma, kama ulikuwa uongei na jirani yako, nenda patana naye. Unakuta ni Mkatoliki, hata kumwambia za asubuhi ndugu yangu, hamna. Yaani kila siku ni uso wa mbuzi tu kwako. Why? Hiyo pua ikuonyeshe kwamba ndugu yangu, hayo majigambo, siku moja utakufa. Hata mimi juzi tumemzika brother wetu, mdogo tu, lakini hivyo. Nimefika pale Arusha na mimi nikalia kwa sababu nikaona sehemu nitakayozikwa hapa, nikasema lakini siku ya siku kama wanakwambia unapompeleka mtu, unapokwenda kumsindikiza, anakwambia kama yani unavyonisindikiza vivyo hivyo, kumbuka na wewe utasindikizwa. Kama umekubali kumsindikiza, na wewe utasindikizwa tu, penda usipende, lakini utasindikizwaje? Hiyo ndio point. Kipindi cha Kwaresma kitukumbushe kwamba mali ulizonazo sio za namna gani, kumbuka kwamba utaziacha. Msifu Yesu Kristo. Utaziacha. Kuna stori moja ya daktari tajiri mmoja alisema nikifa, sasa alikuwa ameumwa sana, akasema jamani, niiteni madaktari bingwa wote. Akaitiwa madaktari bingwa wote, wakaja wakamtibu, wakaangalia, wakaangalia, wakasema haya, imeshindikana. Basi Anaumwa na shida ya moyo, wakamletea madaktari bingwa, sababu alikuwa ni bonge la tajiri. Wakamleta mabingwa sijui kutoka India, wapi wapi wapi, wakasema hapa sasa, hapa tumefika mwisho. Yule jamaa akasema, jamani, naona maisha yangu yamefikia wapi, lakini nitakapokufa naomba madaktari hawa hawa bingwa walio nitibu wakashindwa, jeneza langu watu walitoe mikono nje, hivi na jeneza hilo, alafu wao wabebe, waonyeshe kwamba mimi licha ya kuwa tajiri, licha ya kuhudumiwa na madaktari bingwa duniani, nimeondoka bila kitu. Msifu Yesu Kristo. Nimeondoka bila kitu. Akasema na njia yangu zile hela zitandazwe. Kwa watu walikuwa wamebeba jeneza wakawa wanakanyaga zile hela za kwake za benki. Kwa hiyo kuonyesha kwamba duniani nilikuja bila kitu na nitarudi bila. Kwa tujifunze katika kipindi hiki cha Kwaresma kuwa wanyenyekevu. Chochote ulichonacho share. Uchoyo ni mbaya. Uchoyo ni, na hakuna mtu yote duniani anayesema kwamba hana kitu. Penda usipende, kila mmoja anacho. Hata muda wako utoe kumhudumia mwingine ni wako. Mwisho nimalizie kwa kusema kwamba wapendwa, Kwaresma tunafanya kila wakati, kila mwaka tunafanya, lakini tusifanye Kwaresma kimazoea. Tufanye Kwaresma hii kana kwamba ni ya kwanza na ya mwisho na ya pekee. Basi kila yaani unapoadhimisha, hata kwenye misa nimeandika hapo, nilipokuja kitu cha kwanza nimeandika, nikaandika ukutani hapo sakristi, kwa wale ambao washakuja sakristi, nasinzia tena, nikaandika pale sakristi hapo, nimeandika kwa Kiingereza, nikaandika, "Oh priest of God, celebrate this mass as if it were your only mass, your first mass." Haya, nikamaliza sasa. Watu mapadri wakija, kama mtu akisoma pale asiadhimishe misa kimazoea, aadhimishe kana kwamba ni misa yake ya kwanza na ndiyo hiyo tu na ni ya mwisho. Hata mimi nikija nasoma kwamba nikiingia tu najua kwamba hii misa nayoadhimisha leo ninaona kama ni ya misa ya kwanza ya kipekee na ya mwisho. Kwa hiyo lazima nijitoe katika kuadhimisha nini. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresma, jamani, tuadhimishe Kwaresma hii as if ya kwanza, ni ya mwisho na ndio ya kipekee. Basi kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajijenga kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Basi asanteni na tumsifuni Yesu Kristo. Basi ni wakati wa kupakwa majivu tutakapokuwa.